Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Ulikuwa mchezo mgumu na ulikuwa mchezo mgumu tangu mwanzo. Tulikuwa tunaamini kwamba tunakuja kukutana na hali ngumu, kwa sababu Kipanga ni timu ambayo tunaifahamu, tunapocheza nayo tunakuwa tunapata wakati mgumu, na hii tulikuwa tunaiita kama ni dabi ya timu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ZFA Premier League au tunasema PBZ Premier League. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mechi ngumu, lakini tunamshukuru Mungu tumepata pointi tatu muhimu. Kwetu sisi hizi ni pointi tatu muhimu ambazo zinaweza kutupeleka kileleni, ambako tunaenda kukaa kileleni kabisa kwa msimamo wa ligi kwa usiku huu mpaka kesho saa kama hizi, labda tunaweza tukajua kama tumeshushwa au tumebaki. Na huu utakuwa ni mwendelezo, kwa sababu sasa hivi timu yetu ni timu imara, ni kikosi kipana, kina wachezaji wazuri na wanaojituma na kujitoa kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo hatuna mashaka kwamba mwendelezo huu utakwenda na utaendelea. Na kwa sasa tunakuja na slogan kwa kila mechi ambayo tunaiona kwetu sisi ni mechi muhimu. Slogan ya mechi hii ilikuwa watake wasitake, kwa mbele unamaliza mwenyewe, lakini slogan ni kwamba watake wasitake, na kweli limekuwa hilo na limetimia. Wametaka au hawakutaka, lakini pointi tatu tumezichukua. Kwa hiyo sisi kwanza tunashukuru na tumeenda kwenye msimamo tukiwa tunaongoza ligi kwa muda huu mpaka pale michezo mingine itakapochezwa hapo kesho. Kweli bado timu yetu katika maeneo ya ushambuliaji hatujawa na utulivu, na si kwamba hatuna uwezo wa kufunga. Kinachokosekana ni utulivu tu, kwa sababu tumepata nafasi nyingi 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 ambazo hata kwa idadi hasiwezi kuzihesabu, maana zilikuwa nafasi mpaka kipa wetu sasa alikuwa yupo likizo, na wote tulikuwa tumehamia golini kwao, lakini kilichokosekana tu kilikuwa ni utulivu tu, ambao naamini walimu wanaenda kufanyia kazi utulivu huo ili kuwafanya strikers wetu wawe na makali na wanapofika pale kwenye goli wawe na utulivu ili siweze kupata magoli mengi. Cha kushukuru kwanza ni pointi tatu, alafu tujenge mfumo ambao unaenda kutupatia magoli mengi ili tuweze kuwa na uhakika wa kuchukua ubingwa. Usemaji kwanza sio jina kwamba kila timu iwe na msemaji. Kuna wasemaji na wazungumzaji. Kuna wasemaji na wazungumzaji. Mimi naamini timu zina wazungumzaji, lakini Uhamiaji peke yake kwa Zanzibar hii ndio timu yenye msemaji. Waliobakia hao kina Manti wa KMKM na hao wengine kina wa JKU, ndugu yangu Kahawa, Kombo Kahawa, hao ni wazungumzaji wa timu zao, lakini mimi binafsi nawapongeza angalau kwa kuzizungumzia timu zao. Tunapozungumzia usemaji na msemaji kwa Zanzibar peke yake, tunamzungumzia msemaji wa Uhamiaji FC Mwinyi Hamadi pekee ndiye ambaye anafikisha message na kusemea timu yake bila kujali kama imepoteza au imeshinda. Na tunazungumza mwanzo wa mchezo kabla hujachezwa, na tunazungumza mwisho wa mchezo, haijalishi ni matokeo na gani ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tunaweza kusema tu Manti ndugu yangu wa KMKM, zungumza basi wakusikia wananchi waje uwanjani. Kombo Kahawa ndugu yangu wa JKU, zungumza wananchi wakusikie waje uwanjani. Lakini binafsi nawaambia wananchi, njoni uwanjani Uhamiaji ikiwa inacheza, mjisikie burudani na mupate raha ambayo inapatikana katika uwanja wa Uhamiaji FC inapokuwa uwanjani. Kikosi chetu ni kipana na tunasema malengo ni makubwa na yanafikika.